Ya tofali. Mimi kama mbunge wenu sasa mumpelekezi. Mogonile. Kana mketekera ficho. Nitatoa bando mbili za bati. Nitatoa tripu moja ya tofali. Tripu mbili zinatosha. Mchanga na mchanga tripu moja. Kwa hiyo mtaanza kidogo kidogo, lakini kama pia kujaisha tutawasiliana tuangalie tunamsaidiaje huyo bibi, si ndio? Lakini tano utaanza nayo hiyo. Si ndio? Nataka fijo bado umetupa kitu kizuri sana, kwa sababu lazima tuangalie watu wenye uhitaji, si ndio? Na ndio dini ya kweli. Dini jana lori sio kuimba mapambio. Dini ya kweli ni kana kuangalia watu kutokana na uhitaji wao, si ndio? Si ndio? Sasa hapa tumeshafanya thawabu kubwa sana mbele za Mungu. Na nyie nawaomba mtakapokuwepo hapa msaidieni ubibi kuchota maji, si ndio? Kusaidia mafundi ili bibi apate sehemu nzuri ambayo itakuwa amekaa sehemu nzuri zaidi. Mungu atawabariki sana.
Bibi yetu hapa, poleni sana. Na niseme kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge amenituma, tumepata taarifa hizi kupitia kwa kiongozi wetu, mwenyekiti wetu. Ni mwaka jana tu hapo Mheshimiwa mbunge alifika eneo hili, tulishiriki naye mkutano tulifanyia hapa hapa, tulishiriki naye bibi yetu akiwa kwenye nyumba yake hapo. Lakini Mheshimiwa mbunge akaanza utaratibu kwa ajili ya angalau kumjengea nyumba hii mnaiona hapa, ili angalau aweze kuishi hapo. Lakini tunamshukuru Mungu sana pia katika hilo. Sadaka yake hii alishatoa. Bwana asifiwe. Kama sadaka alikwishaitoa, haya mengine ni ya Mungu na tunamwachia Mungu mwenyewe. Poleni sana. Na amenituma nije nishiriki kwenye huu msiba. Nimeleta vitu viko hapo. Nimeleta lita 10 za mafuta, nimeleta debe moja la maharage, nimeleta debe 2 za mchele. Bwana asifiwe. Poleni sana.
Sema kidogo juu ya mbunge wetu. Jamani, wote huko ni Wakristo, tunasali, kila mmoja anajua namna ya kuomba, kila mmoja anaomba kwa nafsi yake. Hatukasema maneno mawili tu yatosha. Mbunge wetu alipokuja kufanya mkutano hapa, alimkuta bibi kweli yupo pale na alikaa nje pale pale, lakini baada ya kufikiria na kuyaona hayo, akaona haipendezi, akaamua kuanza kufanya kazi ya kujenga nyumba. Mimi kila wakati nilikuwa namsumbua, kila wakati tunamsumbua, na nyanyua simu yangu nampiga, lakini Mungu ni mwema, alikuwa akiipokea simu yangu tukiwasiliana. Nakushukuru sana baba yangu, Mungu akuongezea. Na kila kiniahidi kwamba naleta hiki, alikuwa analeta. Mimi ndio nilikuwa najenga hapo. Kwa nashukuru sana, nashukuru sana. Wapendwa, hawa watu wengine huwa wanawekwa kwa malengo na Mungu, wanawekwa kwa makusudi na Mungu. Uongozi huo unatoka kwa Mungu. Wengine uongozi huwa tunalazimisha nao, lakini uongozi wengine huwa unatoka kwa Mungu moja kwa moja. Mungu anapanda mbegu ndani yake. Huyu bibi katibu wa mbunge, nadhani tangia hii nyumba yake ishe nilikupa taarifa, lakini baada ya kuwa taarifa, huyu bibi pia nilikupa taarifa kwamba hayupo pale nyumbani. Wamemvusha juzi majuzi, amekaa humu ndani na ulimpita moja kwa moja kumweka ndani kwenye nyumba yake. Amekaa siku mbili tu, ya tatu jana ndo anakufa. Nadhani amepata neema kwa Mungu. Wapendwa, tuombee hawa viongozi, tuombee hapo wanapotoa, Mungu akawazidishie tena.
Kwamba Bwana Yesu asifiwe. Mungu zaidi apate kuweza kuwabariki katika kazi yenu yote mliyoweza kuifanya mahali hapa. Sisi familia ya huyu mama Grace Nsile hatuwezi kuzungumza kwamba labda sijui tuzungumze kitu gani, bali ni kusema kwamba asante. Tunapiga magoti, tunasema kwamba asante kwa sababu mmekwisha tuvalisha. Mmekwisha tuvalisha. Asante kwa yote. Mungu azidi kuweza kuwabariki wabunge, serikali za mitaa, Sijui nizungumze kitu gani, ndio kitu gani, bali ni kusema kwamba asante.